Karibu kwenye nangu na Saleh Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameona mechi za mwisho kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa Guantanamo Bay pale Amaan Complex visiwani Zanzibar. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Tuko vizuri.
Mungu ni mwema.
Naona jina la Amaan Complex lishaanza kupotea, watu sasa hivi wanauita uwanja wa Guantanamo Bay.
Haliwezi kupotea. Haliwezi kupotea kwa muda. Kwanza ni jina la heshima. Ni jina la heshima kwa nchi yetu, jina la heshima kwa taifa. Haliwezi kupotea, lakini kwenye mpira unajua tena AKA imekuwa hiyo ambao wao wanaiweka kama ambavyo Simba walianzisha kwa Mkapa atoki mtu ya. Nafikiri ni mambo ya mpira tu. Yeah.
Ile mchezo ya mwisho Simba ametoa sare dhidi ya Dodoma, Young Africans amempiga Masau Bwire chuma tano, hadi Masau mwenyewe anasema hakutarajia kufunga bao tano, lakini pia Yanga wanakimbia sana tofauti na wao walivyofanya analysis yao kuelekea katika huo mchezo. Matokeo haya yanaongeza uzito wa namna yote kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
Yanaongeza uzito, yanaongeza ile hali ya mijadala kwamba dabi itakuwaje. Na ni jambo zuri sana kwa sababu kama unaona hivyo Yanga ameshinda bao 5 kwenye mechi ya mwisho kabla ya kucheza na watani wao, na watani wao wametoka sare. Na Simba bahati mbaya sana wanatoka mbali kutoka Dodoma, wafike Dar es Salaam, wasafiri tena kwenda Zanzibar. Naamini watakuwa na uchovu, lakini bado kama watakuwa wanasafiri leo bado watakuwa na siku moja at least kupumzika na kujipanga kwa ajili ya mchezo huo. Lakini ni raha zaidi kwa sababu hakuna timu italalamika, kwa sababu kila timu sasa hivi imetoka kwenye mchezo siku chache zilizopita. Kwa hiyo ukizungumzia kama ile hali ya intensity, watu kwa katika ile hali ya kimchezo, kila timu itakuwa kwenye mchezo, na hii kwangu naichukulia kwamba itafanya tuwe na dabi nzuri. Matarajio yangu napozungumza dabi nzuri, mimi nazungumza dabi nzuri ya kimpira, sio dabi nzuri ya vituko. Dabi nzuri ya watu sijui kupigana Pepsi, sijui watu kukabana, sijui kufanya kama ambavyo umeona kwenye michezo hii miwili imepita ya mwisho, kumekuwa kuna matukio kama hayo kutoka upande wa Simba na Yanga pia ambayo sitarajii kuona kwenye dabi, kwa sababu mchezo wa dabi umekuwa ndio heshima ya mpira wa Tanzania, na inawezekana utamu wake unaenda unapungua kwa sababu tayari Simba ameshapoteza mechi na mfululizo. Sasa inawezekana unapunguza utamu, lakini bado umeona watu hawachoki kwa sababu Simba wanakwenda na matumaini kwamba leo inaweza ikawa siku yetu na leo tunaweza tukafanya vizuri, na Yanga wanataka kuendeleza hiyo. Lakini dabi ya Tanzania ni moja ya dabi bora Afrika. Kwa hiyo ni lazima kuonyesha heshima yake kwa kuonyesha kiwango bora cha mpira.
Unaamini Simba ni underdog kwenye huo mchezo wa dabi?
Underdog kwa maana ya statistics, kwa maana ya yes, statistics za sasa zilivyo. Ukiangalia head to head kwa sasa zilivyo, so unaweza kusema Simba wanakwenda kama underdogs, kwamba ni watu ambao wanakwenda kukutana na mtu ambaye ni mbabe kwao, na hilo wanaweza wakalikubali wakaweza kulifanyia kazi, lakini kama hawatalikubali itakuwa vigumu pia kwao kulifanyia kazi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili kubwa, moja ikiwa imefunga mara nyingi zaidi, lakini hiyo bado haiwezi kuwa judgment kwenye dabi. Na hiyo mimi nitoe tahadhari kwamba unapokwenda kukutana na mtu kwa sababu yeye kafungwa na wewe ulishinda, akaitumia kama judgment tena ya mechi yenu kuijaji mechi iliyopita kupitia mechi hii, na yenyewe inaweza sio nzuri sana kwa Yanga. Lakini kwa Simba pia mimi ninaamini wana nafasi ya kufanya vizuri, Yanga wana nafasi ya kuendeleza. Sasa inategemea kila mtu ataicheza vipi mechi hiyo. Ukiangalia kuna wachezaji wapya kutoka kila upande. Mfano ukiangalia Depu, ukiangalia Buba na huyu wa Uganda nani Okello, lakini kwa Simba pia hali kadhalika Aura, lakini nani Msenegali huyu Egwe na wengine, bado unaona kabisa kutakuwa kuna utamu tofauti kwenye dabi na zilivyokuwa, na kutakuwa kuna judgment tofauti kwenye dabi na ilivyokuwa na watu walivyokuwa wakitarajia. Na imetokea mara chache wachezaji ambao wamekuja kwenye dabi wakafanya vizuri kabla ya dabi, lakini dabi ikawashinda. Lakini wako wanafanya vizuri. Mfano kuna wachezaji ambao wameonekana hawana kitu, hawajafunga, hawajafanyaje kama Okello, unaweza ukashangaa ndio kwenye dabi akaibukia pale. Lakini mtu kama Gueye pia ana nafasi hiyo, Ura ana nafasi kama hiyo. Ni mechi ambayo hauwezi kujua itakuwaje, ni vigumu sana. Kwa mimi matarajio yangu kwamba tutaona mpira mzuri, kwa sababu ukiangalia hata Simba kuna changes kubwa sasa hivi kwenye uchezaji. Simba imekuwa ikicheza tofauti ukilinganisha na miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo si mechi ya Yanga kwenda kuidharau Simba, lakini si mechi ya Simba kwenda kuiogopa Yanga. Najua itakuwa ni battle to battle to find a win from every team.
Depo ndio kinara, lakini ni kama tishio na jana amefunga, ni kama anatuma salamu kwa Simba Sports. Ni mchezaji wa kuchungwa kwenye safu ya ushambuliaji wa Young Africans.
Mchezaji akishafunga bao moja mbili ni mchezaji wa kuchungwa, lakini mpira wa sasa pia watu hawachungi sana watu, wanachunga sana aina ya mfumo wa timu inavyochezwa. Mfano ukiangalia kwenye defense ya Simba, mmoja wa wachezaji ana mabao mengi ni beki Rushain. Sasa ukisema utawachunga hawa afu akaja akafunga yeye pia, inakuwa haujaifanya kazi yako vizuri. Kwa ni vizuri kuchunga kimfumo, kwa maana ya kwamba hawa wanakujaje tuwalinde vipi, sio huyu anakujaje tumlinde vipi. Na mpira wa sasa ndio umekuwa namna hiyo.
Jembe, tathmini yako baada ya mechi kupelekwa Zanzibar, kumekuwa na maneno mengi sana. Watoto wanasema Zanzibar ni mbali, gharama, kila mtu anazungumza lake. Kuna wengine wanasema kuna mashabiki watakosa platform ya kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Kwako unazungumziaje? Na kama tunavyojua uwanja Benjamin Mkapa una matumizi mengine siku hiyo ya mchezo wa dabi.
Unajua mimi nilikuwa najiuliza, bahati nzuri wakati ya mambo yanatokea mimi nilikuwa China, sikuweza kutoa maoni yangu, na nilikuwa naangalia nasema, ukiangalia kwenye Simba na Yanga watu wanatakiwa kwenda wengi zaidi. Kwa idadi ya Amani pale watu ni wachache sana. Sasa inawezekana kwa timu labda Yanga wana interest yao ambayo mimi sijui kwa sababu wao ni wenyeji na wakawa wamechagua Amani. Lakini kama ingekuwa ni kwa ushauri, maana yake Mkapa ilikuwa inatosha sana kuchezwa mechi hiyo. Na nikawa nawaza kuna kipindi fulani watu walikuwa wanasema Yanga wanapakimbia kwa Mkapa, maana yake kuja kuchezea KMC kipindi kile unakumbuka wako Simba na Yanga wanakuja wanang'ang'aniza Simba kama wanaona Yanga wanawafuatilia pale, lakini kwa sababu Yanga wameamua mpira uchezwe kule na wao ndio wenyeji, basi hakuna ujanja. Lakini kweli kuna watu watakosa kweli. Imagine mtu anayetoka Mwanza, anayetoka Morogoro, anayetoka Dodoma kuja kuangalia dabi hapa. Alikuwa akifika Dar es Salaam kazi imeisha, lakini akifika hapa atalazimika kwenda Zanzibar kwenda kuangalia mpira. Lakini bado mimi niko upande mwingine kwamba starehe na yenyewe ni gharama. Unapoamua kuifanya lazima ukubali kugharimika. Kwa hiyo kuwafuata Simba na Yanga Zanzibar si jambo baya, pia unapata nafasi ya kutalii, kuona mazingira tofauti. You can enjoy the party. Unajua sometimes unasafiri kwenda Dodoma kutoka Dar es Salaam, si ndio? Unasafiri kwenda huku. Kwa hiyo Zanzibar kwa sababu ni part of our country, unaweza kwenda kule ukaangalia mechi. Ukiona gharama zimekuwa ni kubwa kwako, unakujipunguza kwenye ile idadi ya watu, kwa sababu na Karume na nini Amani inahitaji watu wachache pia. Kwa hiyo si jambo baya. Mimi nafikiri acha mechi ichezwe, na mimi ninaona wakati mwingine tunaweza tukapunguza maneno mengi ya nje ya uwanja tukazungumza mpira. Mimi mara nyingi unajua wakati wetu sisi kipindi kile cha kina Ndolanga, Rage wakiwa viongozi, tulikuwa tunazungumza kelele za nje ya uwanja tu. Na kipindi kile Fati na kiongozi fulani kiongozi fulani Fati, simeshaelewa. Lakini baadaye tukaja kuchange sisi kwa kampeni maalum, mpira huu unazungumzwa wa uwanjani. Lakini nimeona mfano kama wiki mbili tatu zimepita, mpira umezungumzwa sana nje ya uwanja. Na mimi nikwambie ukweli, haipendezi kwa sisi watu ambao tunazungumza mpira kutumia muda mwingi sana watu kuwazungumza watu badala ya kuzungumza mpira. Na ndio maana umeniona mimi nimekuwa najiepusha sana, napenda kuzungumza mpira na matukio ya mpira. Matukio ya mpira nazungumzia kama vile ambavyo unaona wakeraga watu, nazungumzia kwamba haki za Yanga kati ya GSM na mfanyakazi wa GSM inakuwaje. Najua kabisa inawakera na najua kabisa inawauzi, lakini umeniona nazungumza tu. Lakini ukiangalia hapa mimi nazungumza mpira kuhusiana na klabu ya Yanga na wadhamini wao. I don't mention people. Hata kama nitakuwa nimemtaja mtu fulani, maana yake ni kiongozi wa Yanga au ni kiongozi wa Simba, lakini sio kuzungumza watu. Kwa hiyo nimeona hapa kumekuwa kuna mazungumzo ya watu mengi sana ambao mimi naona kwangu sio ni kama yana afya ya mpira.
Neno lako kwa la mwisho kwa Jonathan Sowah ambaye amefukuzwa kambini baada ya kuleta vurugu, amerudishwa Dar es Salaam. Sowah ni kama matukio yake ya utukutu yanaendelea kumwandama.
Yani unajua mimi nilipomwona Sowah amekuja Simba, niliwahi kuzungumza siku ile, nilipata wasiwasi sana. Lakini ukiona mchezaji dabi inakaribia, hakuwa ameitumikia timu, alafu dabi imekaribia ameanzisha kituko kwa makusudi. Mimi kwangu naona Sowah ni mchezaji ambaye amekwenda pale kuivuruga tu Simba. Na Simba wanapaswa kuwa majasiri. Wakati mwingine ukiwa kiongozi haupaswi kuwa na hofu hofu na uoga wala kuogopa kusema ukweli. Yaani ni mchezaji ambaye amekwenda pale kuwapa hasara Simba. Ana faida na Simba. Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa hana nia nzuri na Simba. Na hao Simba Ni timu ya wapole sana, kama ambavyo nimekuambia, Simba wanasubiri sana, wanachukua maamuzi yao baadaye sana. Lakini ningekuwa mimi ndio kiongozi wa Simba, huyo Sowah sasa hivi alikuwa ameondoka zake, na ikiwezekana ningekuwa nimemfungulia kesi hata ya utovu wa nidhamu kwenye kamati za Simba na kadhalika, sababu ni mchezaji ambaye kwa Simba ni useless, hana faida yoyote. Amekwenda pale amekuwa kama comedian, kama vile amekwenda kuact movie pale, hajaenda kufanya kazi ya Simba. Inawezekana Sowah yuko Simba kufanya kazi ya watu wengine.
Neno lako la mwisho kwa wadau wa mpira wapenda soka kuelekea katika Damaro Day, kizalendo zaidi.
Mi ushauri wangu kwa mashabiki watakaopata nafasi ya kuingia uwanjani, wazishangilie timu zao, washangilie kwa kama ilivyo jina la uwanja, kwa amani na upendo. Hakuna haja ya vurugu. Mechi ichezeshwe vizuri na mwisho wamalize, kwa sababu kwa uzuri pia Simba na Yanga ni ndugu. Nimewahi kukuambia tafuta familia kwa 90% Tanzania, walipo Simba ndani yake kuna Yanga. Simba na Yanga ni tunu ya nchi yetu, na ndio maana tunaweza tukazisemea, kwa sababu Simba sio ya mtu mmoja wala Yanga sio ya mtu mmoja, ni ya watu. Sasa wakimaliza kwa uzuri wakarudi kwa uzuri majumbani, walio Zanzibar wa Zanzibar, wanaokuja bara, nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini ni waase pia marefari watakaochezesha huo mchezo watende haki.
Kuna haja ya referee kutoka nje?
Ukiangalia, mimi siliamini hilo na silioni kama lina sababu sana za msingi, kwa sababu hata yule referee aliyokuja siku zile pia niliona makosa mengi tunakuwa ametokea Egypt, na is a big referee, lakini kuna makosa yalitokea, huwa yanaweza kutokea. Lakini nilikuwa natamani kuona marefari wetu wanachezesha hizi game, lakini wachezeshe kwa haki. Ukiangalia hizi mechi paka kipindi kile anaitwa referee wa nje, kulikuwa kuna matukio mengi sana yani ambayo yalikuwa yanafanya game ionekane, yani unajua zile penalties za Kibu, nani yule Kijili, sijui na kadhalika na kadhalika, kadi nyekundu ambazo zitakiwa kutolewa mfano kwa Hamza na kadhalika. Yalikuwa matukio yaliyopitiliza, kama sijui marefa wanakuwa wanaogopa, lakini wachezeshe mechi kulingana na sheria 17 wazitafsiri kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatamani ishe kwa uzuri. Ukifungwa umefungwa, ukishinda umeshinda. Kama unafurahi furahi kwa utaratibu. Kama umefungwa basi unataka kulia, lia polepole, kwa sababu ndio mchezo wenyewe wa mpira. Hauwezi kushinda kila siku na hauwezi kufungwa kila siku, hauwezi kufurahi kila siku, hauwezi kuwa na majonzi kila siku, na ndio maana mpira unapendwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo hicho ndio muhimu sana ambacho watu wanapaswa kukichukulia, especially watakaopata nafasi ya kwenda viwanjani kule Zanzibar, kwa maana kuwa sehemu ya uwanja au kuwa nje ya uwanja. Tuitunze amani yetu, kwa sababu Simba na Yanga ni sehemu ya kutuunganisha.
Shukrani.
Asante sana.